Mfalme na mamlaka Bwana katika maisha yetu. Wewe unatawala Yesu majira kama haya Bwana. Umeinuliwa Yesu asubuhi ya leo, tunakutukuza Bwana, tunakuheshimu, tunakuinua Yesu, mfalme mwema Jehova, mfariji mwema, kimbilio Bwana, msaada wetu, rafiki wa karibu Jehova, wewe ndio kimbilio Bwana katika maisha yetu. Umetutetea Bwana, umetulinda hata asubuhi ya leo tunasema ni asante. Asante Yesu kwa jina lako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa uwezo wako Mfalme, kwa maana Yesu hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Yesu. Umetukuka Bwana, umeinuliwa Jehova Shama, umeinuliwa Mungu wa ajabu Yesu. Jina lako litukuzwe zaidi ya yote Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme Yesu, usiyetikisika Bwana. Majira kama haya tunakutukuza Yesu, tunakuabudu Mfalme Yesu asubuhi ya leo, tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo, kwa maana Yesu wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio Bwana, msaada wetu, rafiki wetu wa karibu Jehova, wewe ni mwaminifu Bwana siku zote za maisha yetu, wewe ndio kimbilio Bwana, mtetezi wetu wa kila siku Jehova Shama, wewe ni mkate wetu wa kila siku, mkate wa uzima Jehova Shama, wewe ni mfalme wa ufalme. Hakika Yesu utikisiki wala ubadilike, hakuna mwingine Yesu aliye kama wewe Bwana. Umeinuliwa juu sana Jehova Shama, umeinuliwa Mungu wa ajabu, umeinuliwa mfalme wa amani, wewe ni Mungu wa Israeli Bwana. Hakika Bwana uliyetengeneza Baba, uliyetekeza mbingu Jehova Shama, Yesu unastahili mwana wa Mungu, Yesu unastahili Jehova Shama. Hakika Yesu, bila wewe Bwana, hakika tutaweza Mfalme. Tunaliinua jina lako Yesu, tunalitukuza Bwana asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako Mfalme, tukisema Yesu unastahili Bwana, tukisema mtakatifu Mungu wa Israeli, hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Shaddai. Wewe ni mwaminifu Bwana mabwana, wewe ni Mungu umetukuka Yesu, umeinuliwa Bwana asubuhi ya leo. Hakika jina lako litukuzwe Yesu, jina lako liabudiwe Baba, jina lako lipewe sifa mtakatifu. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Wewe unatawala mfalme mwema, unatawala Yesu asubuhi ya leo, unatawala Bwana kwa nguvu zako na mamlaka Jehova itokayo kwako. Wewe unatawala Yesu mwana wa Mungu, unatawala Bwana majira kama haya. Umetukuka Yesu, umeinuliwa Bwana zaidi ya yote Baba yangu umeinuliwa zaidi ya yote Bwana umetukuka zaidi ya yote Baba yangu umeinuliwa, hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Yesu. Asubuhi ya leo Bwana tunakutukuza, tunakuinua Bwana asubuhi ya leo, tunalihimidi jina lako Baba, tukisema Yesu unastahili Bwana, tukisema Yesu unaweza Baba, una uwezo na mamlaka Bwana. Hakika Yesu umetupa nguvu na uwezo na mamlaka Jehova, juu ya pepo wote wabaya, juu ya nguvu zote za giza na kuwaponya maradhi Jehova Shama. Yesu mwana wa Mungu kaonekane, Rabi mfalme mwema, wewe ndio mtetezi wetu, wewe ndio rafiki wetu wa karibu Jehova, wewe ndio msaada wetu Baba, wewe ndio mtetezi wetu Mfalme. Hakika Yesu unaweza Baba, nikushukuru namna gani Baba, nikuinue namna gani Bwana Yesu, nikusifu namna gani Mfalme, nikuinue Baba yangu Mfalme, nikuite jina gani Yesu wangu Baba, nikutukuze namna gani Jehova, nikuabudu namna gani Mfalme. Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni kimbilio Bwana, wewe ni msaada wangu, rafiki wangu wa karibu, wewe ndio mtetezi wangu Baba, wewe ndio ngao yangu mtakatifu, wewe ndio mtetezi wangu Jehova. Hakika Yesu, hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Shaddai, hakuna mwingine Yesu aliye kama wewe. Wewe ni mwaminifu Jehova Shama, unatawala Yesu majira kama haya, unaonekana Yesu, umetukuka Mfalme Jehova Shama, wewe ni mwaminifu Jehova Shama, una uwezo na mamlaka Jehova, unatawala Yesu asubuhi ya leo, unatawala mtakatifu Mungu wa Israeli, unatawala mfalme wa amani, unatawala Mungu wa Israeli Bwana. Hakika Yesu unaweza Baba, wewe ni Mungu umetukuka Bwana, umeinuliwa zaidi ya yote Bwana, umetukuka Yesu Bwana wa Mungu. Hakika mfalme unaweza Baba, wewe ni Mungu mwenye mamlaka yote, wewe ni Mungu unayeweza Baba, wewe ni Mungu uliyepasua bahari ya Shamu, Wewe ni mfalme wa wafalme Yesu, usiyetikisika Baba yangu. Umeinuliwa juu sana Jehova, umeinuliwa juu sana Shaddai, umeinuliwa juu sana Adonai, umeinuliwa juu sana Jehova. Hakika Yesu ni kimbilio Bwana, wewe ndio msaada wangu wa karibu, wewe ndio mtetezi wangu Yesu, hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Yesu. Wewe umetawala Bwana, umetukuka Yesu mwana wa Mungu, umeinuliwa zaidi ya yote Baba, umeinuliwa mfalme mwema Jehova. Nikuite jina gani Ebeneza? Niseme nini mbele zako Jehova? Niabudu jina gani Baba? Kwako Bwana Yesu ni salama Bwana, kwako Bwana Yesu naweza Baba, kwako Bwana Yesu na mamlaka Jehova, kwako Bwana Yesu kuna ushindi, kwako Bwana Yesu kuna mamlaka, kwako Bwana Yesu naweza mfalme. Ukatawala Yesu kwa nguvu zako, ukaonekana Baba yangu, ukadhihirisha Bwana Yesu kwa mamlaka na uwezo wako Jehova. Wacha Roho wako Yesu Baba akazidi kutembelea Bwana, wacha Roho wako Bwana Yesu akazidi kutamalaki Bwana, wacha Roho wako Bwana Yesu akazidi kutawala Bwana, wacha Roho wako Bwana Yesu akazidi kutembea nasi, wacha Roho wako Bwana Yesu akazidi kukaa nasi, wacha Roho wako Bwana Yesu akazidi kututawala Bwana. Asubuhi ya leo Jehova, tunakuinua Jehova Shama, tunakuabudu Yesu, tukisema mfalme mwema, wewe ni Mungu Jehova Shama usiyetikisika Baba, wewe ni Mungu Jehova usiyebadilika Jehova. Ukisema ndiyo Baba, ni nani atakayepinga? Ukisema ndiyo Jehova, ni nani atakayepinga? Jina lako litukuzwe Yesu, jina lako liabudiwe. Hakika Ebeneza unaweza, hakika Ebeneza unatosha, hakika Ebeneza unastahili, hakika Ebeneza ni Mungu mkuu, hakika Yesu ni mwaminifu Bwana katika maisha yetu Bwana. Wewe unatawala Baba, anza mwanzo mpya Bwana katika maisha yangu Jehova, anza mwanzo mpya Rabi ndani yangu Jehova Shama, anza mwanzo mpya Jehova majira kama haya Yesu, anza mwanzo mpya Baba ndani yangu Jehova Shama, nikuinue Jehova, nikutukuze Baba, nikuabudu Yesu. Wewe ni mfalme, una uwezo Baba, una uwezo mamlaka Yesu ndani ya maisha yangu. Hakika Yesu unaweza, wewe ni mfalme wa wafalme Jehova. Hakika Yesu Kristo, ninakuja kwako Jehova. Hakika asubuhi ya leo ninakuinua Rabi, asubuhi ya leo Jehova, ninakuja kwako Jehova kama mwenye dhambi Jehova, ninakuja kwako Baba kama mwenye dhambi mfalme, ninakuja kwako Jehova mwenye dhambi mtakatifu, ninakuja kwako Jehova kama mwanadamu Jehova, nimetenda dhambi Jehova, kama mwanadamu Baba, nimefanya mambo yasiyofaa kama mwanadamu Jehova, nimeyashika yasiyofaa kama mwanadamu Jehova, nimenena mambo yasiyofaa, kinywa changu Baba kimenena mambo yasiyofaa. Yesu ukapate kunisamehe na kunisafisha Bwana, ukapate kunisamehe na kunisafisha asubuhi ya leo, ukapate kunisamehe na kunisafisha Bwana, mfalme wa wafalme Yesu, nisamehe dhambi na makosa Baba, nisamehe dhambi na makosa yangu Yesu, nisamehe dhambi na makosa yangu Rabi, nisamehe dhambi na makosa yangu Jehova. Umesema ya kwamba ijapo dhambi zako ni nyekundu kama damu, utayasafisha Baba yawe nyeupe Bwana kama theluji Jehova Shama. Hakika Yesu mwana wa Mungu, umesema ya kwamba njooni tusemezane. Mfalme mwema Jehova, niko hapa Yesu kwa ajili yako Baba, niko hapa mfalme kwa ajili ya jina lako, niko hapa Jehova kwa ajili ya neno lako. Hakika Yesu umesema ya kwamba njooni tusemezane, hata ijapo dhambi zako ni nyekundu kama damu Jehova. Umesema ya kwamba kwenye kitabu cha Isaya 1:18 Jehova umesema ya kwamba njooni tusemezane. Yesu mwana wa Mungu, nimekuja kwako Jehova ili kusemezana na Roho wako Jehova, ili kusemezana na mamlaka yako, ili kusemezana na wewe Yesu wangu. Nimekuja Baba ili kusemezana na Roho Mtakatifu, nimekuja Baba ili kusemezana na wewe Yesu mwana wa Mungu, ukanitawale, ukaachilie nguvu na mamlaka Jehova, ukaachilie uwezo asubuhi ya leo, ukatawale Bwana asubuhi ya leo. Umetokoka Baba asubuhi ya leo, umeinuliwa Jehova asubuhi ya leo, umeabudiwa.
Kuabudiwa asubuhi ya leo, hakuna kama wewe Jehova. Hakika Yesu, nimekuja kwako Jehova, jinsi ulivyosema ya kwamba njooni tusemezane. Yesu, nimekuja kwako ili nisemezane na Roho wako Jehova, ili nisemezane na wewe Yesu wangu, ili nisemezane na Roho Mtakatifu, ili nisemezane na mamlaka yako Yesu Baba. Wewe ndio jawabu la maisha yangu Jehova, wewe ndio jawabu ya nyumba yangu Jehova, wewe ndio jawabu ya ndoa yangu Jehova, wewe ndio jawabu ya huduma yangu Rabi, wewe ndio jawabu ya kanisa hili Baba, wewe ndio jawabu ya nyumba hii Jehova, wewe ndio jawabu ya madhabahu haya, wewe ndio jawabu ya maisha yangu Yesu. Hakuna mwingine Bwana aliye kama Yesu. Umetamalaki Baba, wewe ni Mungu Jehova usiyebadilika Baba, wewe ni Mungu Jehova usiyebadilika. Nimekuja kwako ili Yesu kusema nawe, nimekuja kwako ili kukuinua, nimekuja kwako ili kutukuza, nimekuja kwako ili kukuabudu, nimekuja kwako ili kukuabudu asubuhi ya leo Jehova. Yesu kainuliwe, umetukuka Baba zaidi ya yote Bwana Yesu, umetukuka Bwana zaidi ya yote Bwana Yesu. Unaweza Baba, unaweza Baba, wewe unaweza Mfalme, unaweza Baba. Hakuna jambo Jehova litakalokushinda, hakuna jambo Rabi litakalokushinda. Ninaziita Baba, wamesema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia 33 Jehova, wamesema ya kwamba tukuite Baba na utaitika Jehova, utatuonyesha Baba mambo makubwa Yesu tusiyoyajua Jehova. Tumekuja kwako ili kukuita Yesu, ukatende tena Bwana, ukatende Rabi. Tumekuja kwako ili kukuinua Jehova asubuhi ya leo tunapoungana Bwana na wazee 24 na maserafi Bwana na makerubi Jehova na malaika wako Jehova, tukikutukuza na viumbe vinne Baba wenye uhai Jehova Shama, wenye mabawa sita hakika na macho kila upande Jehova, tunainama mbele zako tukisema Yesu unastahili Baba, mwana kondoo aliyechinjwa, unastahili Bwana, mwana kondoo aliyechinjwa, unastahili Baba, ukachinjwa Bwana kwa ajili Yesu ya dhambi zetu na makosa yetu. Baba yangu Mfalme, wakasema ya kwamba Eloi Eloi, yote yamekwisha msalabani. Ukasema ya kwamba yote Baba yamekwisha msalabani. Yesu mwana wa Mungu, hakuna mwingine Bwana aliye kama Yesu. Jinsi Baba yangu ulivyosema ya kwamba yote yamekwisha msalabani, nami Baba yangu nimekuja kwako Yesu nikikushukuru kwa maana Yesu umesema ya kwamba ulituahidi ya kwamba yale uliyotenda Jehova, nasi Baba tukiamini kwa jina lako na tukiokoka, hakika Yesu tutafanya mambo makubwa tusiyojua Jehova. Yesu mwana wa Mungu, mfalme mwema Jehova, hakika Yesu unatawala. Unatawala Yesu, unatawala Baba, jinsi Baba yangu ulivyotupa mamlaka na uwezo Baba juu ya pepo wote na nguvu zote za giza, katika kitabu chako cha Luka 9 mstari wa kwanza Baba, wakati Bwana Yesu ulipowapa wanafunzi wako mamlaka na uwezo juu ya pepo wote wabaya na kuwaponya maradhi, Yesu mwana wa Mungu umenituma Jehova katika maeneo haya. Yesu usiniache na usinipite Baba, usiniache Mfalme na usinipite Bwana, ukazidi kuonekana, ukazidi kutukuka na kuinuliwa Jehova, ukazidi Baba kutawala na kutamalaki majira kama haya, ukaonekane Masia majira kama haya, onekana Mfalme. Wewe ni Mungu wa ajabu usiyetikisika, wewe ni Mungu Baba usiyebadilika, wewe ni Mungu Mfalme unayetawala Yesu, ukatawale Bwana majira kama haya, ukaonekane Yesu kwa nguvu zako Baba, ukaonekane Yesu kwa mamlaka yako, ukaonekane Yesu kwa uwezo wako Baba. Hiyo damu Jehova, damu inanena mema, hiyo damu ya Yesu ninadai mahali hapa, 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 hiyo damu iliyomaliza yote, hiyo damu iliondoa nguvu za giza, hiyo damu iliondoa uchawi, hiyo damu iliondoa uganga.
Hiyo damu inaondoa magonjwa, hiyo damu inadai mahali hapa katika jina la Yesu, inadai mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, inadai mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu Jehova ikanene kwa ajili hapa, ikanene Baba kwa ajili ya madhabahu hii, ikanene Bwana kwa ajili ya kanisa hili, ikanene Baba kwa ajili ya washirika, ikanene Bwana hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ikanene Baba, ninadai hiyo damu Jehova, ninaitisha hiyo damu Rabi mahali hapa Yesu. Wacha malaika wako wakachukua nafasi, wacha malaika wako wakatawale, wacha malaika wako wakaangaze, wacha malaika wako wakaonekane, wacha malaika wako wakashuke, wacha malaika wako wakafanye kazi kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe Rabi. Wewe unaweza Bwana, unastahili Bwana, unastahili Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu. Hakika Yesu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umesema ya kwamba kwenye kitabu chako cha Yohana Mtakatifu, umesema ya kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno Baba ilikuwako na Bwana, naye Bwana Baba ndiye neno Jehova. Nami Bwana Yesu nimekuja Baba nikikiri kwa kinywa changu, hakika Yesu wewe ni muweza Baba, hakika Yesu unatawala Bwana, jinsi Baba wanafunzi wako walivyosema ya kwamba tunamjua baba yetu Ibrahimu Jehova, lakini Yesu kawaambia kwamba wakati Baba yenu Ibrahimu alipokuweko nami nilikuweko. Yesu mwana wa Mungu, inadhihirisha ya kwamba wewe ni Baba usiyebadilika, inadhihirisha ya kwamba wewe ni Baba uliyekuweko mwanzo na hata mwisho. Baba, wewe ni uwezo Baba, una uwezo Baba, wewe ni Alfa na Omega Jehova, wewe ni Alfa na Omega Baba, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu usiyetikisika, wewe ni Mungu unayeweza Mfalme, ukatawala Yesu hata mahali hapa, ukaachilie nguvu zako Baba, ukaachilie moto wako Bwana, ukaachilie nguvu na mamlaka, ukanyeshe Baba mvua ya baraka kwenye madhabahu haya, ukanyeshe Baba chemichemi Bwana ya baraka Jehova, chemichemi Baba ya ukombozi, chemichemi Bwana ya uponyaji, chemichemi Baba ya kuinuliwa, chemichemi Bwana ya kubarikiwa. Yesu mwana wa Mungu, ukatawale kwa nguvu zako, ukatawale Ebeneza Baba, ukatawale kwa maana Yesu, bila wewe Bwana hatuwezi Baba, bila wewe Mfalme hatuwezi kamwe, katika jina la Yesu. Baba, nikuite jina gani asubuhi ya leo? Niseme nini Baba mbele zako Yesu? Niseme nini Mfalme mbele zako Rabi? Niseme nini Yesu mbele zako Mfalme? Niseme nini Baba ila Bwana Yesu nikukushukuru, ila Bwana Yesu nikukushukuru. Ulipo Baba wachukua wanafunzi wako 12, ulipokuwa Bwana Yesu ukitembea nao, uliwaonyesha Baba mambo makubwa Jehova, kwa maana Yesu popote Baba ulipokwenda Yesu ulitenda mema, popote Baba ulipokanyaga ulitenda mema. Yesu Baba, tenda mema Jehova katika mji huu, tenda mema Baba kwenye madhabahu haya, tenda mema Jehova katika kanisa hili, tenda mema Baba kwa watoto wako, tenda mema Bwana asubuhi ya leo Yesu katende mema mahali hapa Jehova, kwa maana Yesu popote Baba ulipokanyaga na wanafunzi wako ulitenda mema, ukawatuma wengine 72 wakatangaza habari yako Yesu, wakaponya Baba maradhi Jehova, magonjwa Bwana Yesu wakapona Baba, mapepo Yesu yakakimbia, Bwana wa Mungu ukatawala Yesu majira kama haya. Hakika Baba wanafunzi wako 72 waliporudi Baba, wakamwambia, wakaleta habari njema ya kwamba Yesu, pepo Baba wanatii kwa jina lako Yesu. Lakini Bwana Yesu Kwamba msije mkashangilia, kwa maana furahini, kwa maana majina yenu yameandikwa Jehova. Natamani Yesu jina langu Bwana lipate kuandikwa, natamani Yesu jina langu Rabi lipate kuandikwa kwenye kitabu chako Yesu Baba, kwenye kitabu chako cha enzi Baba. Ninatamani Yesu jina langu Bwana likapatikane kwenye hilo kitabu cha uzima Jehova. Natamani Yesu jina langu Baba likapatikane Yesu mwana wa Mungu. Hakika Baba, achilia nguvu, achilia mamlaka, achilia uwezo, achilia Baba uwezo wako Jehova. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova, una uwezo Baba, una mamlaka, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme Jehova, wewe ni Mungu usiyetikisika, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu unayetawala majira kama haya. Tawala Yesu, tawala Baba, tusije Yesu tukakaukiwa, tusije Yesu tukakaukiwa hata kiroho, tusije Baba tukakaukiwa hata kimaisha, tusije Baba tukakaukiwa hata kindoa, tusije Baba tukakaukiwa kihuduma Yesu, tusije Baba tukakaukiwa kimaisha Bwana, tusije Baba tukakaukiwa katika ufalme wako Yesu Baba. Utuonyeshe Bwana matunda yako, tuonyeshe Baba matendo yako ndani ya maisha yetu. Jidhihirishe kwa damu yako Bwana, jidhihirishe Rabi, nijaze Bwana na nguvu zako, nijaze Rabi na nguvu zako, nijaze tena, nijaze tena Baba, sikuache wewe ni mfalme Baba, sitakuacha wewe ni kimbilio. Samsoni akasema, nipe nguvu mara hii moja tu, nipe nguvu mara hii moja tu, nikaangamize maadui wangu. Nipe nguvu mara hii moja, nikaangamize maadui wangu. Lakini Yesu, nami ninasema ya kwamba nipe nguvu mara hii moja Yesu, nikakutumikie. Nipe nguvu mara hii moja tu, nikakutumikie. Kwa maana Yesu, watumikie wanadamu, faida yao ni madharau Jehova, faida yao ni chuki Rabi, faida yao ni matusi Baba. Yesu, nipe nafasi mara hii moja, nipe nguvu mara hii moja Yesu, nikakutumikie. Nipe nguvu mara hii moja Yesu, nikakutumikie. Hakika mfalme, wewe ni mwaminifu, wewe Yesu usiyebadilika. Hakika Baba, nitakapokuwa na wewe Yesu, mfalme Yesu Baba, ninajua ya kwamba hautaniacha. Roho wako Baba asiondoke ndani yangu Jehova, Roho wako Rabi asiondoke kwenye madhabahu yako, Roho wako Baba asiondoke kwenye kanisa lako, Roho wako Baba asiondoke kwa watoto wako, Roho wako Baba asiondoke ndani yetu Rabi, Roho wako Yesu asiondoke mahali hapa. Usiruhusu Yesu madhabahu yako ikachafuliwa, usiruhusu Rabi kanisa lako likachafuliwa. Nipe roho Baba, nipe ujasiri, nipe nguvu, nipe mamlaka Yesu mwana wa Mungu, usikubali madhabahu yako ikachafuliwa na wengine Baba, usikubali madhabahu yako ikaandikwa Jehova vibaya. Yesu mwana wa Mungu Baba, ukadirishe jinsi Baba ulivyopita Baba katikati Yesu ya Wayahudi Baba, Yesu mwana wa Mungu ukaonekane mahali hapa Yesu, ukatawale Baba yangu mfalme, wewe ni mwaminifu tena kimbilio, msaada wangu, rafiki wangu wa karibu Jehova, mtetezi wangu, hakuna mwingine aliye kama Yesu. Asante Mtakatifu, asante Mfalme, asante Mungu wa ajabu, asante Yesu kwa neema yako, asante Mungu wa rehema na neema, asante umetukuka Yesu, asante umetukuka Rabi, asante umeinuliwa Yesu, asante wewe ni Bwana wa mabwana, asante Jehova Shama, asante Mungu wa ajabu. Baba, jinsi ulivyowaleta watu wako, walete tena wengine Jehova Shama, jinsi Bwana ulivyonipa watu wako, walete wengine Jehova Shama. Baba, ukatawale Yesu, ukatawale mfalme Jehova. Uliniahidi ya kwamba Yesu unanipeleka kwenye mataifa Jehova, nikahubiri injili yako.
Umenituma Afrika Jehova, nikahubiri injili yako. Umenituma Kenya Jehova, nikahubiri injili yako. Bwana Yesu, naomba kibali, naomba kibali Yesu, naomba kibali Baba. Natamani Yesu kufanya mikutano ya nje Baba, natamani Yesu kufanya revival Yesu, natamani Yesu kufanya revival Baba, natamani Yesu kukaa na wewe Mfalme, natamani Yesu kutumikia Baba. Yesu kaonekane Mfalme, Yesu katawale Baba yangu, Yesu katawale Mfalme mwema. Wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Mungu usiyebadilika, wewe ni Mungu unayetosha, wewe ni Mungu unayestahili Bwana. Hakuna mwingine Yesu aliye kama wewe Baba. Kila madhabahu ya giza na kila roho yote Bwana Yesu, kila roho mahali hapa Jehova, roho inayetawala kanisa hili, roho isiyo yako Jehova, yapate kung'olewa masaa kama haya. Kila madhabahu na roho yote ya kuzimu, roho inayoinuka mahali hapa, kila roho ya kuzimu, madhabahu ya kuzimu, kila roho ya giza inayosimama mahali hapa, inayeleta udhaifu wa mwili, inayeleta unyonge, kila madhabahu ya kuzimu yapate kung'olewa masaa kama haya, yapasuliwe masaa kama haya. Roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, roho ya kuzimu, yaachilie masaa kama haya, yaachilie kanisa hili. Kila madhabahu ya kuzimu ina masikio masaa kama haya, kila madhabahu ya waganga thunderstorm, kila madhabahu ina masikio, kila madhabahu ina masikio. Ardhi hii ina masikio, mbingu hii ina masikio. Kila madhabahu iliyokamata anga, mkuu wa anga, mkuu wa baharini, mkuu wa anga, mkuu wa baharini, ninatangaza moto, ninatangaza moto, ninatangaza moto. Roho ya udhaifu, roho ya unyonge, roho ya usingizi kwenye madhabahu yako, hiyo madhabahu ipigwe na ing'olewe masaa kama haya. Hiyo madhabahu ipigwe na ing'olewe masaa kama haya. Hiyo madhabahu ipigwe. Roho yote inainuka, madhabahu ya kuzimu, roho ya devil worshiper, roho ya Freemason, hiyo madhabahu ya giza, roho itapiga kanisa hili, roho ya giza itapiga kanisa hili katika jina la Yesu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Every territory, every territory, every territory of demons, every agent of demons, every agent of witchcraft, every agent of witchcraft, every agent. Right now I command fire. I command fire. I command fire. I locate every territory right now. Every territory in the sea. I command that spirit in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila madhabahu ina masikio masaa kama haya, roho yote inainuka, madhabahu ya talaka iliyosimama kama jiwe mahali hapa, roho ya magonjwa, roho ya kukataliwa iliyosimama kama jiwe, iyeyuke masaa kama haya, iyeyuke masaa kama haya. Hilo jiwe iliyotiwa kwenye lango kuu iachiliwe masaa kama haya, hiyo jiwe iyeyuke na damu ya Yesu. Roho ya stagnation, roho ya stagnation ni kurudi nyuma tu, Hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo roho ing'olewe kwa huduma, kwa huduma, kindoa, kimaisha, kifedha, mafanikio. Hiyo roho ya kuzimu yapigwe masaa kama haya, hiyo roho ya kuzimu yapigwe masaa kama haya, yaachilie kanisa, yaachilie madhabahu ya Mungu, yaachilie kanisa la Mungu. Hiyo roho itapike, hiyo roho itapike, hiyo roho itapike, hiyo roho itapike, itapike kanisa hili. Roho ya devil worshiper agents, kila roho yote Baba ina masikio masaa kama haya, kila roho ya mauti, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa, ndoto mbaya, talaka, kila madhabahu ikamate moto, ikamate moto masaa kama haya. Kwa mji huu natangaza moto, kwa mji huu natangaza moto, kwa mji huu naachilia missile, kwa mji huu naachilia missile, kwa mji huu naachilia moto kwa waganga na wachawi wa mji huu, kwa waganga na wachawi kwa mji huu, maagents wote wa devil worshiper, maagents wote ya wachawi, maagents wote ya waganga, maagents wote wa maganga, hiyo roho iachiliwe, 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 inayosimamisha roho ya Mungu isifanye kazi mahali hapa. Hiyo roho iachilie moto wake mahali hapa, moto, moto, moto uwake mahali hapa, moto, moto, moto uwake kwenye madhabahu, moto, moto, moto uwake kwenye madhabahu, moto, moto, moto uwake kona zote za kanisa hili, moto, moto, moto hadi lango kuu, moto, moto, moto hadi lango kuu. Kule nyumbani ninavamia, kule nyumbani ninavamia every agent, every agent, every agent, every agent, every agent, maajenti wa shetani, maajenti ya wachawi, maajenti ya kimapepo, malaika wa kimapepo, roho ya kuzimu, roho ya kupeleleza, roho ya kupeleleza, roho ya kukamata maombi, roho ya kukamata ibada, roho ya kukamata wachungaji, roho ya kukamata watu, roho yote ya giza yapate kung'olewa, yapate kung'olewa, yapate kung'olewa. Kila madhabahu naachilia moto, kila madhabahu naachilia moto kwa hizo viti, naachilia moto ya damu ya Yesu, naachilia moto ya damu ya Yesu, radi ya moto ya damu ya Yesu, hizo viti vyake moto. Majira kama haya, chochote Baba iliyotiwa mahali hapa yanang'olewa, yanang'olewa, yanang'olewa. Uchawi na uroge yanang'olewa, uchawi na uroge yanang'olewa, ushirikina inang'olewa, ushirikina inang'olewa, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, magonjwa ya presha, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, kila madhabahu ina masikio masaa kama haya, naachilia moto kwa hizo viti, natangaza moto kwa hizo viti, natangaza moto kwa hizo viti, natangaza moto kwa hizo viti, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Mahali hapa. Fire, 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 fire. Ni nani huyo aliyekalia madhabahu haya? Ni nani huyo aliyekalia madhabahu haya? Ni nani aliye uchi? Nani aliyekaa hapa akiwa uchi? Nani aliyekaa hapa akiwa uchi? Ni nani huyo? Anataka nini mahali hapa? Huyu mganga anaitwa nani na anataka nini mahali hapa? Hiyo roho ing'olewe, hiyo roho ing'olewe. Jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka, jini nyoka. Kila madhabahu iwake moto, kila roho iwake moto mahali hapa, kila madhabahu iwake moto mahali hapa, kila roho ya kuzimu natangaza. I'm now the commander in chief. I'm now the commander. I'm commanding every demon, every power, every power, every power, every power. Right now, right now, right now. Every power, right